Msanii Diamond Platnumz ameweka wazi ndoto yake ya kutaka kuwa tajiri namba moja na sio tu Afrika hadi kutawala ulimwengu mzima. Ametoa mfano hata hali yake ya sasa ya kimaisha na mwenendo wake ujao, akiwa amefanya mambo mengi sana, baadhi ya vitu ambavyo anavinunua ikiwa ni gharama sana kama gari yake aina ya Rolls Royce yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.1. Kwa mujibu wa Diamond anasema kwa mtazamo huo Diamond anahitaji kuwapita matajiri vinara kutoka bara la Afrika kwenye orodha hiyo namba moja inayoshikiliwa na Aliko Dangote mwenye zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani milioni 13.9, B John Ruben mwenye zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani US dola 10.1 bilioni, Nick Opela mwenye zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 9.4. Hao ni baadhi ya matajiri ya utajiri wa bara la Afrika ambao wanaongoza kwa mujibu wa jarida la Forbes. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja na nathibitisha kwamba nitakuwa tajiri namba moja, aliweza kusema Diamond Platnumz, ambapo kauli hii imeweza kupingwa na watu tofauti tofauti akiwepo Mwijaku ambaye amdai kwamba utajiri wake haufiki huo kwenye hicho kiasi, hawezi kulingana na utajiri wake na Fred Vunjabei. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz aliweza kuzungumza maneno hayo kwamba yeye ndoto yake katika maisha yake ni kuja kuwa tajiri namba moja anayetokea Tanzania duniani. Hivi anavyovifanya ni kuwa kwamba yeye alishawahi kuambia mashabiki kwamba yeye anatamani kununua Rolls Royce ambapo ni gari ya thamani kubwa sana kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2.1 ambayo kwa wengi hawamiliki, lakini kwa mujibu wa Mwijaku anasema wanaomiliki pesa nyingi na magari makali ni watoto wa Bakhresa, hao ndio wenye gari na mapesa.